Huyu ndio Muislamu. Al-istiqamatu ya ibadallah, msimamo katika dini, tartabitu bihi saadatu al-abdi fi dunya wal akhirah, ni kitu ambacho kinaambatanisha na kupata matunda ya kupata saada hapa duniani. Kupata saada, saada sio kuwa na magari, saada sio kuwa na manyumba, saada sio kupendeza, saada sio kunyanyuliwa. Maana yake kuna baadhi ya watu wanataka wajipendekeze kwa watu ili washukuriwe, ili wasemwe, ili waonekane kwamba wao ndio wanafaa. Wanaona tayari matukufu wamekwisha yapata. Maana yake wao wanajua tukishapongezwa hapa duniani tukapata vya kupata tayari tumemaliza. Ndugu yangu Muislamu, unajidanganya. Nani aliyekwambia kwamba kila mwenye cheo kafanikisha? Wangapi wenye vyeo leo wanahangaika? Wangapi matajiri leo wanahangaika? Wangapi wafalme leo wanahangaika? Wangapi hawalali na wako navyo? Kwa hivyo saada sio utawala, saada sio utukufu, saada sio mali, saada ni wewe kumjua Mola wako na mtume wako. Saada ni kuishi kwa amani na usalama, usalama wa wewe na Mola wako ambaye aliyekuumba, ukajua mipaka ya Mungu inaanzia wapi, inaishia wapi, maelekezo ya mtume yanaanzia wapi, yanaishia wapi. Lakini ndugu yangu Muislamu, ukitafuta matukufu ya dunia, basi elewa hakuna ambaye aliyofanikisha kwa kumkasirikisha Mwenyezi Mungu na mtume kwa ajili ya manufaa ya dunia. Kwa hivyo msimamo utakupelekea wewe kuwa na maisha bora hapa duniani. Ule sombe, ule mchicha, ulale ndani ya nyumba ya kuvuja, utembee na miguu, madamu una Mungu wako na mtume, basi nafsi yako inaishi kwa amani na usalama. Madamu wewe ni Muislamu, unaishi kwa amani na usalama. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kushikamana na dini, kuwa na msimamo wa dini kutakupatia amani hapa duniani, kutakupatia amani baada ya kufa, kutakupatia amani akhera. Waislamu, katika kupitia ndani ya Qur'an nimeziona aya tofauti, lakini nimechagua aya katika Suratul Fussilat na nikachagua aya katika Suratul Ahqaf. Hizi aya zinaweza zikatusaidia. Nitaomba utege masikio. Katika Suratul Fussilat aya ya 30, Allah tabaraka wa taala anasema, Allah anasema, huyu Allah ni nani? Ni yule aliyekuumba. Huyu Allah ni nani? Ni yule aliyeumba mbingu saba na ardhi. Huyu Allah ni nani? Ni yule aliyeumba jua na mvua. Huyu Allah ni nani? Ni yule aliyemwangamiza Firauni. Huyu Allah ni nani? Ni yule aliyemwangamiza Hamani. Huyu Allah ni nani? Ni yule aliyemwangamiza Karuni. Hawa watu ni watu gani? Firauni alijidai jabbar, akajidai kwamba yeye ni Mungu, akataka kupanga sheria, Mungu alimuweka chini. Hamani alijifanya kwamba yeye ana nguvu, watu wote wakanyage kanyage, apange anayoyataka kwa sababu ya nguvu zake, Mungu alimuweka chini. Ndio maana yake. Karuni alijifanya kwamba yeye ana mali nyingi, atafanya anavyotaka, amdharau Musa, adharau sheria za Musa, akanyage kanyage, Mwenyezi Mungu alimuweka chini.
فلم يتكلف أصحاب الإيمان فيها اتباعا،
Namrud alijifanya kwamba yeye ni jabari wakati wa Ibrahim, Allah alimuweka chini.
أنه التزام تكاليف.
Kwa hivyo ili nifundishe kwa yule hapa duniani atakapotaka kuishi mfano wa Namrudi, ajue aliyemuweka chini Namrudi yupo, ambaye ni nani? Allah. Akitaka kuweka masheria kama ya Firauni, ajue aliyemkamata Firauni yupo, ambaye ni nani? Allah. Akitaka kujigamba kwa utawala wake, aelewe kwamba aliyemkamata Hamani yupo, ambaye ni nani? Allah.
Anayetaka kujigamba kwa mali zake, awanyanyase watu, awakandamize watu, awadhalilishe watu, afanye anavyovitaka, mfano wa Karun, ajue kwamba aliyemdidimiza Karun yupo, na huyu ndiye muumba wa mbingu saba na ardhi. Muumba wa mbingu saba na ardhi. Sasa huyu anasema ndani ya Qur'ani. Qur'ani ni nini? Qur'ani ni maneno ya Allah aliyeyatamka kwa uhakika, akayateremsha Jibril kwa mtume wetu Muhammad. Sisi wanadamu hatuna uwezo wa kupingana na Qur'ani hata nukta moja. Na Muislamu yoyote anayejitambua ajichunge vizuri, kama yeye anaelewa ana mwanzo wa kuja duniani, na kama yeye anaelewa ana mwisho wa kutoka duniani, kama anaelewa ipo siku ataingia ndani ya udongo, ipo siku ataulizwa Mola wako ni nani, aheshimu Qur'ani. Qur'ani inaposema yeye awe na sam'an na taa. Katika Qur'ani hakuna mjadala. Katika Qur'ani hakuna kwa kuwa hawa wamesema na hawa wamenini. Katika Qur'ani hakuna. Qur'ani ni kutii na kusikia basi. Kwa Muislamu aliyekuwa na msimamo, kwa Muislamu ambaye ni mfano wa mti. Sasa huyu Allah ndiyo huyu anayesema ndani ya Qur'ani. Allah anasemaje? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale ambao waliyesema, hakika wale waliyetamka wakatoa shahada, wakamkubali Allah, wakamkubali Muhammadi, wakaukubali Uislamu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii dini mnayoiona, ulimwengu hautowakubalieni na hii dini. Kwa nini leo Uislamu unalengwa aina mbalimbali? Uislamu unalengwa kwa sababu ni dini ya sheria, kwa sababu ni dini ya maumbile, kwa sababu ni dini na amri, kwa sababu ni dini na makatazo. Na hapa duniani kuna wale wanayetaka kujifanya waungu, wapange sheria zao, wapange matakwa yao, wawapeleke watu wanavyotaka. Sasa Uislamu haukubali. Hii ndiyo vita iko leo duniani, na ndiyo maana unaona watu leo wana matatizo, na ndiyo maana kila yoyote atakayeshikamana na Uislamu aelewe kwamba yeye ana matatizo, kwa sababu kuna wale wanayetaka kujifanya hapa duniani wapange sheria, wafanye wanayoyataka, wawaamrishe watu wanavyotaka. Wewe mtu ambaye haukumumba utampangiaje sheria? Wewe umezaliwa na huyu akazaliwa, nyote mmezaliwa, umbile lenu hamlijui, mtapangiana aje sheria? Mimi ni mwanaume, hujui nakula kilo ngapi, ndani ya mwili wangu nazalisha vitu vingapi, utanipangiaje sheria ya kuoa? Huyu hujui yuko aje, utampangiaje sheria? Anayepanga sheria ni yule aliyeumba, ndiye anamjua mwanaume, ndiye anamjua mwanamke, ndiye anamjua huyu umbile lake, ukubwa wake, uzito wake, ndiye anampangia sheria. Wewe mwanadamu huwezi ukampangia mwanadamu mwenzio sheria. Ndiyo maana katiba za duniani mara kwa mara zinaleta fujo. Wanapanga miaka 10 wanagombana, wanapanga miaka 5 wanapigana. Kwa sababu gani? Wanapanga sheria za kutaka kuwatawala watu wakati sio wao waliowaumba. Lakini